Ati itoke Miomboni ikuje Mukothima, ikuje Gasiongo, ikuje Gatunga, si ndio? Na hiyo ingine ipitie pale kutoka Mukothima ikuje mpaka Ngondi, si namna hiyo? Na yote ifike wapi? Hapa Gatunga. Mnataka hivyo ama mnataka namna gani? Nataka barabara ikae namna hiyo. Hiyo map nilipatiwa na huyo deputy president, aliniambia map inataka ikae namna hiyo, si ndio? Hiyo ndio ramani mumesema tujenge hapa. Sasa tayari nimetangaza kandarasi ya hiyo barabara, na hivi karibuni contractor atakuja kusukuma, na tutatafuta contractor safari hii mwenye ako na akili. Ule hapa alitusumbua sana, ilijengwa karibu miaka karibu 5, 10. Sasa tutatafuta contractor mwenye ako chonjo, si namna hiyo? Ndio aharakishe barabara ya kutoka Miomboni kule ikuje mpaka hapa. Na nimeona ya kwamba kwenda hapo university, jameni, iko matope mingi. So nimekubali hiyo ya university pia tuweke lami mpaka ifike kwa university. Ama namna gani watu wa hapa Gatunga? Si ndio? Si mimi nilikuja hapa kulete mambo ya university hii. Si niliwaletea barua? Si watu walikuwa wanaona ni mchezo? Saa hizi university hapa iko wanafunzi 8,000. Kusema barabara hiyo ya kutoka Miomboni itakuja hapo Mukothima, ingine ikuje Ngondi, ingine iende Gasiongo, alafu ikuje hapa Gatunga. Sasa pale hiyo ni Gasiongo ama ni Kasongo? Ati unajua siku hizi niko na majina mingi, si ndio? Unajua hawa watu wamenibandika majina ajabu. Mara waliniita Hustler, mara wakaniita sijui Survivor, ndio huyo wameniita sijui Zakayo, sasa wamefika ingine Kasongo, sijui ingine inafuata ni gani. Lakini si bora mimi nanyorosha kazi twende mbele. Si nyinyi mnataka nijenge barabara, niunganishe stima, nipange ya watoto hawa university wakuwe hapa, nijenge soko kama hii. Si kazi iendelee? Mnasema kazi iendelee ama mnasema namna gani? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee. So mimi nimefurahi sana vile vile ili kuwasaidia watu wa hapa. Mimi najua mnasaidia hawa wanafunzi kwa kuwapangia mahali ya kuishi, lakini vile vile kwa sababu wananchi wanaongezeka kwa kasi, kama serikali tumesema tunajenga hostels ya hawa watoto wetu hapa university, hostels ya kutosha wanafunzi 1,200 katika awamu ya kwanza, alafu tutaongeza baadaye, lakini hata na nyinyi munisaidie kujenga manyumba ndio watoto hawa wapate mahali kuishi, watoto wetu wa university. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja hapo? Mnasema tuendelee? Mimi nawashukuru watu wa Tharaka. Nyinyi mmenipatia muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, si ndio? Sasa nyinyi sikizeni. Mnakumbuka tulikuwa Kathwana, Pale tukiwa Kathwana nikawaambia mnipatie huyu jamaa niende na yeye nipange pange mambo Nairobi, karibu mkasirike na mimi, si ndio? Siku hiyo karibu mkasirike na mimi, nikaona hata wamama wengine hapo wametoa machozi. Lakini sasa mimi nataka niwaulize, huyu jamaa vile mnamuona, amepanda hajapanda? Amepanda hajapanda? Si alikuwa waziri wa mambo ya usalama? Na sasa vile niliwaambia Kathwana, nilikuwa ninajua ama sikuwa najua? Sasa mtaniamini ama hamtaniamini? Mimi nawashukuru sana, mmenipatia huyu muungwana na ananisaidia kusukuma kazi ya Kenya. Na yeye ni mtu muungwana, mtu wa bidii, mtu mwenye heshima na mtu mwenye ako na mpango, si ndio? Kuna wengine wa pere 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 na hakuna kitu wanajua. Tumeelewana jamii? Mtamshikilia huyu muungwana ndiye anisaidie kazi ya Kenya. Tuko pamoja? Wale wanasema mtamuombea na kumshikilia, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka, huyu Profesa Kithure Kindiki sio deputy president wa Tharaka, na sio deputy president wa Tharaka Nithi, na sio deputy president wa Mulima, na sio deputy president wa kona fulani. Huyu ni deputy president wa Republic of Kenya. Sawa sawa. Na ananisaidia kufanya kazi ya Kenya. Na kazi ya Kenya ni kuunganisha jamii zote za taifa letu la Kenya, kuwafanyia kazi kaunti zetu zote za taifa letu la Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani jamii zilizo Kenya ziko Kenya. Ni mpango ya Mungu sisi wote, watu wa jamii zote kutoka kaunti zote, ni mpango ya Mungu sisi kuwa katika taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii nimesema ya kwamba nitawaunganisha jamii zote za Kenya, ndogo na kubwa, kutoka sehemu zote, dini zote, kaunti zote, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama namna gani, watu wa Tharaka Nithi? Ni kweli ama si kweli? Mnataka tuendeleshe mambo ya ukabila na mambo ya chuki na mambo ya migawanyiko? Si Kenya itasambaratika? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, jameni, mkubali mimi na huyu naibu wangu tuunganishe taifa letu la Kenya, tujenge, tulete jamii zote pamoja, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, tuunganishe Kenya kwa sababu umoja ni nguvu. Mumekubali tuunganishe Kenya? Hebu nione watu wa Tharaka wala wanasema tuunganishe Kenya, si ndio? Na tukiunganisha Kenya, sisi tunasema sisi wote, nyinyi mumetupatia nafasi ya uongozi, si namna hiyo? Na kila mtu amepatiwa kazi yake. MCA amepatiwa kazi yake afanye, mjumbe amepatiwa kazi yake afanye, gavana amepatiwa kazi yake aendelee. Mimi mmenipatia kazi yangu, nitang'ang'ana na huyu deputy wangu, si namna hiyo? Siku ya mtihani si ni 2027? Si nyinyi mtaamua mwenye amefanya kazi, si mnamwambia right? Mwenye hajafanya kazi, si mnajua vile mtamfanya? Si anatembea anaenda nyumbani? Kwani iko makosa? Si kila mtu afanye bidii kazi yake. Na hii yangu mmenipatia, nitanyorosha, mtashangaa. Kwanza nikiwa na deputy wa bidii kama huyu, hii kazi itatembea kama risasi. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Mnasema tuendelee? Hapa sasa, kwa sababu ya masaa, mimi bado naenda kule Chuka, niko na soko ingine kubwa kama hii naenda kuanzisha, niko na soko ingine kule Chogoria, niko na soko ingine kule Embu, niko na mambo ya stima ya kule Runyenjes. Si mnaona safari bado ni mrefu. Wacha nimpatie huyu muungwana deputy wa rais wa Kenya.
Mugeni walikairi bukenete kuona munene aguturiungire munthi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya masaa, wacha tu niseme mambo mawili. Kwanza kabisa ni kukushukuru kwa vile umekuwa rafiki wa hii sehemu yetu kwa miaka mingi sana. Si ni kweli rais amekuwa rafiki yetu sana? Kuna mahali hapa Tharaka rais hajakanyanga? Si tulikuwa naye Kathangacini na Kamaguna na hapa Gatunga na Mukothima na Karocho Na Chiakariga na Nkondi na Marimanti. Kweli si kweli? Hizo sehemu zote Rais William Ruto ametembelea in person tangu akuwe waziri, akuwe deputy president na sasa akiwa rais. Kwa hivyo urafiki wa rais na sisi watu ya Tharaka Nithi na sisi wa Meru na watu ya Mlima Kenya sio urafiki bandia, sio urafiki wa kuanza jana, ni urafiki ametengeneza miaka mingi, kwa sababu amekuwa akizuru hapa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli? Si rais amekanyanga hiyo sehemu yote nimesema? Pale Mara tumekuwa na Rais Kiegangoro, tumekuwa na Rais Chogoria, tumekuwa na Rais Magutuni, tumekuwa na Rais Mitheru. Ni wapi rais hajakanyanga? Si amekuwa kila mahali. Pale Chuka rais anajua Kibugua, anajua Shera, anajua Itugururu, anajua Chuka. Sasa hii Tharaka Nithi peke yake amekanyanga sehemu kama 50. Na hajaanza akiwa rais, alianza akiwa waziri, akiwa DP na saa hii akiwa rais. Mungetaka hiyo urafiki wa rais na watu ya hii area ya Mlima Kenya iendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Jambo ya pili na ya mwisho, kwa sababu rais amesema tuharakishe ndio tusiwe na sehemu ambao watafikiwa usiku. Sasa mimi kwa heshima ile rais amenipatia ndiye deputy wake, na mmesikia vile rais amesema. Ibokenete, ibokenete, ibokenete. Toniani William Ruto rais wetu karibu kenete. Nontu, nontu, nasema rais, ile kazi umenipatia kama vile umeeleza hao watu wa hapa nyumbani, mimi ni naibu rais wako kukusaidia kuendesha kazi ya Kenya, lakini nikiendesha kazi ya Kenya, hata hii sehemu is part of Kenya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hivyo nikifuatilia barabara za Pwani na Rift Valley na Nyanza na Western na Northeastern na sehemu zile zingine zote, hata hapa Mlimani, hata hapa Tharaka Nithi, nitafuatilia government projects on behalf of President Ruto. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo hata ile mambo umesikia rais bado hajataja, usiwe na wasiwasi. Naona wengine wanasema sijui hajataja ile, hajataja. Don't worry. Sasa hii dunia yote ya Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, kwa hii serikali, there is only one person who can contradict me. There is only one person, by the grace of God na ile heshima rais amenipatia. The only person who can countermand me is President Ruto. So kama ametoa amri muwekewe maji na barabara na kila kitu itafanyika. In any case, I know this area very well. I know what we need. So kazi yetu sasa ni kuombea rais na tujue kwamba everything cannot be done on the same day. Tutafika. I know some areas are more needed than the others. We will do our best and will be fair. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo laini? Asante sana, Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Rais, na karibu Tharaka Nithi County. Wakazi wa Tharaka constituency hamjambo? Mugani? Rais, yangu ni machache, mbili tu ama tatu peke yake kwa ufupi. Ya kwanza, tumefurahi sana kwamba you recognize ile university ulitupea imekuwa ikakuwa kubwa zaidi. Your Excellency, zile town mingi Kenya ambaye ziko na university huwa inakuwa kwa sababu ya university, kama Egerton hivi ama Egerton. One day in life, Igatunga itakuwa kubwa kuliko town zote katika Tharaka constituency na karibu Tharaka Nithi yote, kwa sababu ya university iko hapa. Na ni vizuri umetupatia barabara ya kutoka kule Miomboni kuja mpaka pale university. So ombi yetu ni kwamba wakati hii inapita hapa na ile ingine imekuja, tusiwache hii town kama iko na matope, izungushwe pia ikae kama huko kwingine. Ya pili, Your Excellency, nashukuru sana zaidi kwa Kwa sababu you have come to address the injustice that has been here since independence. Sisi na Meru County, we are two counties but one people. In fact, tulizaliwa huko Meru kwa sababu ilikuwa district moja, tukagawiwa nyumba yetu, tukafika nyumbani. Lakini the national projects, Your Excellency, barabara zimekuwa zikikuja za national, ikifika kwa mpaka ya Tharaka all the way from Meru town, inakuwa shy, inaona aibu, inasimama hapo, ni kama imepigwa break. That is why hiyo barabara ya Miomboni umekuja kutoa leo, ilifika zamani lakini ikakwama hapo. And I'm very happy kwamba ile barabara mpya umeweka mpaka Gaciongo. Kutoka hapa mpaka Gaciongo ni kilomita 12 peke yake. Kutoka Maua, the shortest route ya kukwenda Nairobi ni hii njia unaona hapa. Tofauti ile imebaki kwa sababu barabara imetoka Maua kufika Gatithini ambaye ni mpaka wa Tharaka na Meru County pia ikasimama hapo. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, sasa imebaki 13 kilometers peke yake kutoka pale Gaciongo mpaka pahali inaitwa Gatithini, na tutakuwa na express highway kutoka Maua kwenda mpaka Nairobi. Hata barabara ya miraa tena, I mean, magari za miraa haitapita kule Nithi tena, itakuwa inapitia hapa ikielekea Nairobi. Hiyo ndio tunaomba. Ya mwisho, Rais, ndio niketi chini ama nishuke hapa chini. This university has increased the population of Gatunga to the extent kwa ile vitu tulikuwa tumeplan vizuri tukiwa county. Niko na hospitali yetu hapa ya county, ilikuwa health center, tukapeleka ikakuwa model level 3 na inafanya vizuri sana. Is the biggest hospital in Tharaka North. Haina level 4. Mimi nakuomba kwa sababu niko na zingine mingi za kuunda, Rais, tuongezee tu kitu kidogo kama milioni 100 peke yake. We upgrade this Gatunga level 3 ikuwe level 4 to take care of the university. Hiyo peke yake. Na nikifika hapo mimi namalizia. Hiyo ingine nitakwambia ukikuja next time. Asante sana na Mungu awabariki.
Over! Asante, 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 asante. Mheshimiwa Rais, wacha nikupatie pongezi kwa sababu ya kuchukua huyu muungwana kuwa naibu wako. Hata ingawa rais amesema huyu deputy president wa Kenya, Kithure Kindiki, ni kijana yetu na tulifurahi sana watu ya Tharaka Nithi. Mlifurahi? Pigieni rais makofi tafadhali, kwa heshima tafadhali. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ulituweka heshima kubwa zaidi tangu historia, tangu hii nchi iumbwe. Hakuna mtu alikuwa anajua kama tunaweza pata deputy president kutoka kwa community ndogo ndogo kama Tharaka. Hiyo ulitupatia heshima kubwa zaidi, na tunakuhakikishia kwamba kwa sababu sisi tumezaa na tumelea, tunajua ni muungwana atakusaidia na ameendelea kukusaidia. Pigieni Kithure Kindiki makofi tena kwa sababu. Ya pili, Mheshimiwa Rais, baada tumetoka university, nafikiri hatukupata nafasi ya kuongea. Ile university imekuwa kwa haraka zaidi. Tungeomba Mheshimiwa Rais tuwe na constituent college. Kuna moja tumeidentify huko Kathangacini, mahali tunaita Tuandaju, ile ya kutengeneza mambo ya veterinary research ya veterinary, na ingine Mukothima ya education, iwe ya at least gari panuke. Mnataka namna hiyo watu wetu? Mnataka namna hiyo? Agenda number 3, Mheshimiwa Rais. Hapa Tharaka agenda number 1 ni barabara na umezungumzia. Agenda number 2 ni maji. Agenda number 3 ni barabara. Agenda number 4 ni maji. Hiyo Mheshimiwa Rais, ukipata Tharaka tutatufunguka na tutakuwa na makabila mengine watakuja, na tunakushukuru, tutakushikilia. Sisi hatuna migorogoro ya kusema oh, oh na mambo mingi, na tuko nyuma yako. Unakuna kazi Mheshimiwa Rais, umenipatia Senate nikaweza kufanya. Asante sana hata kunipatia chairman wa delegate registration huko Senate. Asante sana. Mofaya! Mofaya! Pamoja sana.
Asante Mheshimiwa Rais, langu sana ni kukaribisha hapa Tharaka Nithi, Tharaka na sana sana hapa Gatunga. La pili, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kupatia sisi huyu kijana kama naibu wako, na sisi kama watu wa Tharaka na Tharaka Nithi tumesema huu mti wako unaitwa serikali ya Kenya Kwanza, mti ambao uko na mtoto wetu juu yake na matunda ya kukula. Huu mti hatutarusha mawe, hatutakata, hatutachoma, ni mti tutautunza, tutililie maji mpaka tuwasapoti nyinyi wote.
Hardship allowance. Tunaomba Rais, wale wengine ambao wako civil servants, tunaomba kwa unyenyekevu, wale wa Tharaka, wale wa Igambang'ombe waweze kuwekwa pale wapate hardship yao. La mwisho tu, kama vile gavana amesema, sisi wa Tharaka na Meru tuko kitu kimoja, ndugu mandugu, na sisi ni majirani. Two people, one people, two counties. Tunaomba nyinyi wawili mtuunganishe sisi viongozi wa Tharaka na wa Meru, tuje pamoja tupimue mashamba yetu, ndio kila mtu aweze kupatiwa title deed. Kwa hayo machache nashukuru na tunakutakia siku njema hapa Tharaka Nithi.
Bwana huyu ambaye alikuwa pasta, ndio nadhani ni pasta. Kaunti zitakuwa imekamilika. Bwana Isaac Mutuma, sema jambo.
Your Excellency the President wetu, tena karibu hapa Mount Kenya. Tumekuwa na wewe Meru juzi na umetuachia maendeleo mingi. Antu ba Tharaka woni mbeyire ta ngavana wa Meru no ntutue turia Meru ni turonere mwathani na araturikanire atutharima na mwana wetu Kithure Kindiki. Antu ba Tharaka ibukuwa batu ara Kindiki akethira ari nio tukethira turi kana ingwe yetu ya Meru ake bwikwo kinya bwe Kindiki atwire twete right twete right, atwire twete left twete left. Twire rais endelee kuromba kura nthira ingi na atwe na Kindiki tuthambie Mount Kenya yonthe. Ukeria injara bwonie rais ibwe tukuwa. Your Excellency, asante. Hiyo mambo ya mipaka, Mheshimiwa wetu Women Rep wa Tharaka Nithi ameomba ya kwamba utuunganishe, tutatue shinda zetu za mashamba na mipaka. Hiyo umeunganisha tayari, kwa sababu wabunge wangu wa Meru County wako hapa, MCAs wako hapa. Kwa hivyo by the virtue that tuko hapa na tuko na Deputy President Kithure Kindiki, na kuhakikishia shinda ya mashamba kaput. Semeni kaput, kaput. La pili, Your Excellency, sitaki kuchukua muda mwingi. Kuna bridge ambayo inaitwa Tharaka Nithi Bridge. Tunajua hii si kazi ndogo, ni kazi kubwa, na tunajua nchi yetu haina pesa nyingi, lakini baba yetu, ukipanga maendeleo ya dunia ingine, kuna Tharaka Nithi Bridge ambayo si ya Meru, si ya Tharaka Nithi, ni bridge ya Kenya. Inatokea hapo, inapita, inaingia Somalia, inaenda Ethiopia. Hiyo bridge iwe kwa mipango yako, na tunajua unapenda watu wa Meru, wa Tharaka na wa Mount Kenya. Asante, Mungu awabariki sana.
Kuna roho safi ama hana roho safi? Sasa tukiwa na muungwana kama huyu na Muthomi hapo na Profesa Kindiki hapo, kazi yangu iko hapa kweli, si mtamaliza hiyo kazi? Bas, wacha na Mofaya pia hapo hapo. Haya, wapi ile mzee wa kipara?
Asanteni, asanteni sana. Tharaka oye! Tharaka oye! Ibukenete muno kweli emtene mumbe bwegania antu ba Tharaka, asanteni sana. Wacha tu rais wetu mpendwa, nitoe shukurani kwa mambo matatu, matatu peke yake. Mheshimiwa Rais, wewe ni muungwana, na leo au naona hapa wote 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 ni wazazi wa Profesa Kithure Kindiki. Hawa ndio walilea huyo kijana, wakampeleka kwa kanisa, akasoma, akawa profesa. Mtu mkarimu, muungwana, mchapa kazi. Hawa leo ndio.
Ndio wanakupea huyu kijana yao, wakwambie wewe ulimteua akakula kiapo, lakini leo umekuja kuchukua idhini ya hawa wazazi, uende na kijana huyu afanyie Kenya kazi. Mnakubaliana? Asanteni. So tunakwambia fanya kazi na kijana, wewe hujui kutega mitego, wale wa mitego walienda. Wewe kazi yako ni kufunza huyu kijana sehemu zote za Kenya na umfunze vitabu ya serikali. Awe anatembea Kenya, anatoa ratiba ya serikali na Wakenya wote wanakuwa wamefurahia. Hiyo ndio kazi yako. Number two, Your Excellency, when you were here on the 25th of July last year, ulituahidi sub-county inaitwa Tharaka West. Leo hii wacha tukurudishie shukrani kwa sababu tuko na sub-county mbili pale Mukothima na pale Tharaka West. Umetupatia hizo, tunasema asante. Ma DCC wameanza kufika na tunaendelea. Mheshimiwa Rais, asante. Kuna Jumatatu tulikuja kwako na Kareke Mbiuki tukilia machozi, wazee wawili. Wazee wawili wanaenda kwa rais wakilia. Kwa vile hao watu walikuwa wameniambia, ndugu yangu, ukienda huko ukirudi hapa bila suluhu, wewe utatuona. Ilikuwa matatizo ya walimu kutoka Tharaka South na Chiakariga. Tukakupea hiyo story, ukasikiza, ukachukua simu, ukapiga. Ile problem ikawa solved, tukapata walimu Chiakariga na walimu wa Tharaka South, nao watu wamefurahi wote, wamesema asante sana. Hayo mengine, Mheshimiwa Rais, au mengine nitakuja tuongee mambo yetu ya maji, maji ya stima na barabara yetu. Tumesema mimi ndiye mtumwa wako, hata huko mbunge, I am your messenger. May God bless you. Thank you very much for coming to Tharaka. Asanteni sana jiji, asanteni sana.
Wenu ni mtu wa bidii sana. Yeye ndio mwenyekiti wa mambo ya sheria kule bunge na ananisaidia kabisa kuhakikisha kwamba mambo ya sheria imeenda sambamba. Pigeni makofi huyu mjumbe wenu jameni. Sawa sawa. Na huyu mama Ngugi vile vile tunashirikiana na yeye, anafanya kazi mzuri, pigeni makofi. Na Senator Mo Fire anafanya kazi mzuri, ni chairman wa delegated legislation, pigeni makofi. Na huyu governor si ndio mwenyewe hapa, si anaendelea kumalizia kazi yake hapa, alafu tutapangana na yeye kule mbele, si ndio? Hapa niko na wabunge wengine wengi, niko na Mpuru Aburi, mpigeni makofi. Niko na muungwana hapa, na niko na waziri wangu, niko na waziri wa maji. Si umesikia wewe Eric? Huyu Eric Muriithi, huyu Eric Muriithi ni mtu wa hapa, yeye ndio waziri, ni engineer na ni waziri wa maji. Sasa wewe umesikia vile mambo ya watu wa hapa Tharaka Nithi na Meru wamesema, kwenda panga hiyo kazi. Niko hapa na Waziri Julius Ogamba, huyu ndio waziri wangu wa mambo ya education na ndiye amepanga hiyo maneno ya university na hiyo ingine, tuko pamoja. Huyu mama hapa ni Rebecca Miano, waziri wa utalii, pia apange circuit ya hapa, watalii wapatikane Tharaka Nithi na Meru. Tumekubaliana? Hapa vile vile niko na Daktari Mutunga, mbunge wa Tigania West, pigeni makofi. Hapa niko na Patrick Munene, mbunge wetu wa Chuka Igambang'ombe. Pale niko na ndugu yangu Rindikiri Mugambi Murwithania, mbunge wa kutoka kule Buuri, mpigeni makofi. Niko na Daktari Mwiti, mbunge wetu wa kutoka pale Imenti South, pigeni makofi. Niko hapa na PS wangu Muthoni Mary kutoka Wizara ya Afya, mpigeni makofi. Niko hapa na PS wangu wa Education, pigeni makofi. Sawa sawa. Niko na PS wangu hapa wa barabara, amesikia, mpigeni makofi. Bwana Mbugua. Niko na Kareke Mbiuki, mpigeni makofi. Niko na MCAs Leonard Kitonga, mpigeni makofi, Deputy Speaker. Niko na Luke Marengo, mpigeni Speaker, Leader of Majority. Niko na Kennedy Kamonyo, mpigeni makofi, Bwana Simba. Niko na Joseph Kinyua, mpigeni makofi. Niko na Silvanus Mutwiri, mpigeni makofi. Na Joseph Njeru. Hapa niko na leader wa majority. Mnajua Kimani Ichung'wah? Mnataka awasalimie? Wapi nduru ya Kimani Ichung'wah jameni?
Mheshimiwa Rais, mimi hapa niko nyumbani sababu mimi ni marafiki wa hii watu wa Tharaka. Tumetembea nao miaka mingi, na vile rais amesema, mnakumbuka mwezi wa tano, mwisho wa mwezi wa tano 2022, si tulikuwa hapa Kathwana? Na nakumbuka hivyo, Mheshimiwa Rais umesema hawa wangwana wa Tharaka Nithi wakilia machozi juu ya Kithure Kindiki, si ni kweli? Lakini leo hakuna machozi, sababu huyu muungwana Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Kenya wa leo, sababu ya kuwa muungwana mvumilivu, muungwana mwenye heshima na mtu wa kufanya kazi na watu wote na kuunganisha watu wote, si ni kweli? Nyinyi mnaona tukiendelea.